Majina naitwa Pastori Mswanzari, ni mlezi wa kituo cha malezi Kayenze Ndogo hapa tulipo. Kwa mwaka huu mwitikio wa wazazi kuleta watoto ni mzuri sana. Kwa mwaka huu tunao watoto ambao tumewasajili ni watoto 98. Changamoto tunayokutana nayo katika kuwafundisha watoto wapya, wengi wana ile lugha mama. Kwa mfano kuna mtoto hapa yeye hajui hata kuita nanili kalamu, yeye anasema chamu. Muda mwingine unaweza kumtandika kwamba yawezekana labda pengine anatumia kiburi na labda kisilani, lakini kumbe hajui. Yaani changamoto hiyo ile lugha mama inayoathiri watoto. Ugumu tunaokutana nao ni watoto kulia mara kwa mara kwa sababu ya njaa. Tungepata ile motisha watoto angalau wao wanapata huduma ya uji kituoni, ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo njaa ni kama changamoto kubwa kwa watoto. Kwa hiyo kinachokifanya hapa ni kujaribu kuwabembeleza, nyamaza mwanangu, nyamaza tu, muda kitambo tutaenda wapi? Nyumbani. Hao watoto unaoona wenye umri mkubwa ni wale ambao wazazi walikuwa hawajajua nini maana ya elimu ni nini. Sasa katika kupitapita na mwenyekiti wa mtaa akaona hao watoto wako majumbani. Sasa kwa sababu kituo kiko hapa ni cha jamii, kijaribu kusaidia jamii, akaona waleta hapa angalau waweze kupata hata elimu. Baadaye sasa watafutie sehemu ya kuwapeleka shule ili waendelee na masomo. Kituo chetu ni kituo ambacho ni cha jamii. Na kwa kuwa ni kituo cha jamii, ina maana kwamba kinahusika na kuwaelimisha wazazi wote waweze kujua umuhimu wa kituo cha malezi na makuzi maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba mtoto anatoka hapa ametambua baadhi ya vitu mbalimbali. Na tuna watoto wengine ya miaka miwili wako humu. Na tunatambua kwamba watoto wa miaka miwili ndipo wanaanza kujifunza vitu mbalimbali. Naona wengine wanajifunza kutamka maneno, wako humu. Kwa hiyo mzazi anapokuja anaona mtoto wake ana mabadiliko, anaenda tena kuwa assessment kwa mwenzake kwamba kumbe bwana, kumbe kile kituo kinafanyaje, kinasaidia watoto. Kwa hiyo inakuwa ni moja ya mbinu nzuri na njia nzuri ya kuweza kuona kwamba kumbe watoto wetu wanapata chochote kitu katika kituo chetu cha malezi.